Na Mungu, kuna sehemu Mungu anamkusudia kumpeleka. Haijalishi mazingira gani yanayempitia, yeye ndiye Mungu aliyemkusudia. Haleluya. Changamoto au huduma au kazi kwa Mungu haziendani. Kila mmoja amebeba mzigo wake, na kulingana na mzigo wako napo ndipo utakapopita kwenye moto wako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kila ugumu wa changamoto lipo neema kulingana na changamoto uliyopitia. Haleluya. Ndio maana hata ukipita kwa watumishi wa Mungu, ukimkuta Daudi amekutana na vikwazo vikubwa sana, lakini Mungu kuna sehemu alikuwa akimwandalia ili aweze kufiti. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Unakutana na changamoto za kila aina, lakini usivunjike moyo. Mungu ana sababu na wewe. Haleluya. Usijilinganishe na mtu fulani, kwa nini anapenda, kwa nini anapata wepesi sana. No, kila unachokipata ndicho utakacholipwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wapo watumishi wa Mungu wengi wanalia, Bwana Mungu vipi, mbona umeniacha? Mbona napitia mazingira magumu? Itakuwaje kesho yangu? Lakini nataka nikutie moyo mwana wa Mungu, Mungu hajakuokoa kwa bahati mbaya. Lipo kusudi la wewe kuokoka. Lipo kusudi la wewe kung'ang'ania mahali hapa. Haleluya. Ujue nakaga najifikiria sana. Sometimes unakaa mtu kama alivyofundisha kiongozi wetu wa ndani hapa wa maombi. Unaweza kusema sehemu unakuta kibali unakataliwa kabisa. Kuna mtu anakukataa kabisa. Kuna kiongozi anakukataa kabisa. Lakini unasema na Mungu. Mungu ina maana kiongozi yuko huyu tu. Kanisa lipo hili tu. Lakini kwa nini Mungu amekuleta mahali pale? Kumbe Mungu alishajua changamoto ya pale wewe itakupeleka kwenye akili ambayo utakaweza kukabiliana na kesho yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yamkini Daudi asingekutana na Sauli, leo asingekuwa na historia kubwa kama hii aliyokuwepo naye Daudi. Haleluya. Lakini jaribu lake Daudi leo tunamsoma akiwa shujaa mkubwa kulingana na jaribu alilopitia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Kuokoka ni mpango wa Mungu, sio mpango wako wewe. Isipokuwa Mungu anatumia wanadamu. Utajiona kama imekuwa ya kibinadamu. Ndio maana mpango wa Mungu kwa mtu asiyekuwa na macho ya rohoni atamnyenyekea mwanadamu bila kufahamu Mungu. Lakini isipokuwa kwamba sio mdharau mwanadamu, lazima umheshimu mwanadamu na Mungu ili umpate Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu anatumia wanadamu. Haleluya. Ndio maana wote waliofanikiwa maisha wamefanikiwa kupitia kwa mwanadamu, lakini wakiwa wanashurutishwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Sasa wewe ukimwona mwanadamu hana thamani, naye Mungu unamuona hana thamani. Haleluya. Wewe ukijiona mgumu wa kumtumikia Mungu, Mungu atashughulika na mwingine, pamoja wewe hautatoka kwenye hilo eneo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Musa alivyokutana na magumu, alivyoambiwa mimi ni Mungu wa baba zako, akasema no, mimi sikubali. Sio kwamba nini Musa alikuwa akiogopa, kwa sababu amekutana na magumu, amekutana na changamoto kubwa, anamjua Farao, anajua mkuu wa mashetani. Mungu anakuja anamwambia nakutuma leo urudi kwa Farao. Kitu ambacho Musa si kwamba alikuwa bubu, alikuwa na mdomo mzito, lakini akasema huyu Mungu huenda hapa melongi namba, huenda si Mungu wa kweli. Yule jamaa ni hatari, nimepambana naye usiku na mchana mpaka nimefanikisha kutoboa kuja hapa leo. Mungu unasema we Mungu wa baba yangu nirudi tena kwa Farao? Haiwezekani. Musa ikabidi ajitetee, aseme mimi Bwana mdomo wangu mzito, mimi kigugumizi, mimi sitaweza. No, anajua kilicho mbele yake. Lipo kusudi. Nyenyekea tu, muangalie Mungu, usimwangalie mwanadamu. Haleluya. Ila mwanadamu lazima umheshimu. Haleluya. Kwa sababu hujui huyu mwanadamu anakuombea nini. Hujui kuna kamba kaleo nani anakuombea. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku Mungu alikuwa ananionyesha ndoto, tunapanda mlima mrefu sana na mimi niko mbele, kuna kikao ndani, nadhani ndani kama huduma hivi, kuna kikao. Sasa mimi niko mbele, Inabidi ndo nipande ile ngazi niingie ndani. Nimefika karibu na mlango, nakosa nguvu, nataka nidondoke. Haleluya. Lakini kuna mtu akawa anapisha hivi ili liache lidondoke. Lakini kuna mtu mwingine nikaona kaja akanishikilia, kwa sababu nimelala hivi, kanishikilia ananisukuma, nikajikuta niko ndani. Haleluya. Nikasema kwa nini Mungu? Anasema kuna watu bado wanakuombea we Mapunda. Haleluya. Kuna watu hapo ulipo bado wanakuombea, bado wanakuhitaji, bado wana makusudi, na kuna kitu yamkini ndani yako kipo. Simama uanze mwendo tena. Haleluya, haleluya. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ubarikiwe sana kwa neema yako. Haleluya. Nikamwambia Mungu kwa nini? Anasema kuna watu wanakuombea, lakini kuna watu wanakuvuta nyuma. Angalia hapo, kuna watu wanakusukuma uende kwenye baraka zako, kuna watu wanakuvuta utoke kwenye baraka zako. Nikasema yes, okay Mungu, nitasimama tena, nitaanza safari. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nakuambia hata utakapofikia hatua ukasema kwamba naona kwamba kibali changu kinaondoka, naona kwamba aposto labda hanielewi. Hapana, sio yeye, bali Mungu anakupima wewe. Haleluya. Anahitaji moyo wako kwamba je, unafiti kwenye kazi yake? Dhahabu haiwezi kawa njema isipopitishwa kwenye moto. Haleluya. Bwana apewe sifa. Huwezi kuwa mtu mwema, kumheshimu mwingine, kumnyenyekea mwingine bila kupitishwa kwenye moto. Haleluya. Mungu anasema hata uwe mkubwa vipi, lazima uwe mdogo ili nikuinue kwa wakati wake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe ukijiinua hautamtukuza tena Mungu. Haleluya. Ndio maana Mungu alivyo, wewe akitaka kukuita, hata kama ukiwa rahisi, lazima uje uwe kapuku kwanza, ndipo akuinue uwe rahisi zaidi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe ulivyo na mali zako, ukiokolewa unasema hamna bwana, mimi ndo kila kitu bwana. Mimi Mungu amenikuta na hela yangu, mimi huyu Mungu wa nini? Yanaweza kukutoka lugha za tofauti sana. Lakini mwana wa Mungu ukipita kwenye mapito, huyu Mungu ninakuambia lazima akuinue kwa wakati wake. Lazima atakutendea mambo ya ajabu. Lazima atakuvusha sehemu isiyovushika. Atafanya njia pasipo na njia. Atafanya neema pasipo na njia. Atafanya uwezo wa ajabu sana. Haleluya. Lipo tumaini sana kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Hata mwenyewe naona kwamba Mungu amenitumia. Ina maana kuna watu walilala wakiomba, mimi nakula bata kule, naserebuka, nanyosha miguu nikisema achana na Mungu huyu wa Jesus Power, ameshaniacha mimi, wacha niayae tu mitaani, wacha nihangaike tu. Lakini kuna watu wanalala wakiomba, wanasema Mapunda, pamoja unaona kama ueleweki, pamoja unaona kama unayumba yumba, sisi tunakuhitaji. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Picha anayeiona kesho, hili kanisa ni la ajabu sana. Haleluya. Nyinyi mlioanza mahali hapa ni watumishi wa ajabu sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Watu waliokuwa hapa, kwa taarifa yenu, wote ni watumishi. Haleluya. Hakuna washirika hapa. Haleluya. Kuna mademi wengi wanamwambiaga aposto, aposto, hauna washirika ndani ya kanisa lako, bali una mitume na manabii. Haleluya. Yaani wale watu wa kulelewa kama kweti utakunywa uji, utakunywa pipi, hakuna. Unajua unapotaka kupita kwenye magumu lazima ujaribu kutafakari. Angalia sasa, sio siri, tuwekane wazi tu kwenye ukweli. Sisi watu wa Kitunda tulipoanza kunyong'onyea, angalia ajabu iliyokuwepo. Eti Mungu kaenda kuwainua watu wa Msasani. Angalia tu action hiyo. Angalia tu. Haleluya. Yaani wewe unapoanza kuzimia moyo kurudi nyuma, Mungu anaenda kuwainua watu wa mbali. Kusema kwamba nini? Hata kama wewe na mimi tukijifanya kwamba eti tunasusia kazi ya Mungu, kusema kwamba tunamkomoa aposto, kumbe tunajikomoa wenyewe. Haleluya. Lazima utafakari, hivi watu hao ni kwa akili yao au ni kwa akili ya nani?
Yaani wewe kwa aina tu ya kawaida, mtu unatoka Kibeberu tunasema nauli nyingi, lakini watu wanatoka Msasani, huelewi Msasani yenyewe sehemu gani, wanachukua bodaboda kwanza, au bibi kama huyu anakanyaga kwa mguu anakuja hapa, pana nini? Ina maana kila kitu kinachofanyika ni funzo kwa wengine. Haleluya, haleluya. Mungu anatupa funzo watu wa Kitunda, inahitaji tukimbizane na hii neema. Hii neema inachukuliwa na watu wengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa kumalizia, naomba jamani tuchukuliane. Haleluya. Tusiogopane bali tuheshimiane. Haleluya. Viongozi wetu wanafanya kazi kubwa. Ili tupate baraka lazima tuheshimu viongozi, sio kuwaogopa jamani. Haleluya. Yaani mtu anasema da, nikimheshimu naona kama namuogopa hivi. Kumheshimu ina maana kumpa Mungu nafasi. Haleluya. Maana kwamba ukimheshimu aposto anapata mzigo wa kukuombea. Ukimheshimu mchungaji hapa anapata mzigo wa kukuombea. Ukimheshimu katibu anapata mzigo wa kukuombea. Lakini hii neema haijapewa kwa viongozi tu, hata mtumishi moja moja. Haleluya. Kwa Mungu sisi wote ni sawa, isipokuwa lazima pawe na utaratibu wa viongozi ili safu ikae vizuri. Lakini haina maana kwamba akiwa kiongozi eti yeye ni zaidi ya wewe. No, isipokuwa Mungu kampaka mafuta, kuna lenki ambayo wewe ukiweza kunyenyekea, akiachilia neema, Mungu anaisikia moja kwa moja. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana Biblia inasemaje? Yesu anasemaje? Bora kutoa kuliko kupokea. Haleluya. Mara nyingi sana natumiaga neno hili. Kama wewe bado mchanga wa kiroho, bora wewe unatoa tu, uonekane mjinga tu, unatoa tu, kwa sababu huwezi kupambanua kwamba hapa ni bora, hapa sio bora. Haleluya. Utakapopata ufahamu ndio utasema huyu mtumishi si kweli, huyu ni kweli. Lakini kwa sasa wewe toa, hata ukitoa sehemu sio sahihi hakuna kosa. Lakini usipotoa sehemu sahihi utapotea bure. Haleluya. Kwa wana wa Mungu nawatia moyo, tujitahidi kutoa bila kuangalia mazingira, bila kuangalia nani anatoa nani hatoi. Mungu ni Mungu wako wewe, ni Mungu wa baba yako aliyokutoa nchi ya Misri. Haleluya. Amekuleta hapa. Haleluya. Ipo kitambo kidogo tu. Wana wa Israeli walikaa jangwani muda mrefu sana, lakini siku na siku wakafika kwenye nchi ya nini? Ya ahadi. Wakamshangilia Mungu kwa mataji, kwa furaha. Haleluya. Na sisi ili jangwa Mungu anatupitisha ili atupime. Ipo siku tutasahau haya yote, yatabaki story. Haleluya, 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 haleluya. Basi simama pale ulipo, mpigie Bwana makofi. Wana praise, pita mbele mkiwa mnamshangilia.